Siku chache baada ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais, sasa kibarua cha kwanza pamoja na Rais Ruto cha mwandama msongo wa mawazo na maumivu vichwani mwao. Kwa kweli ni dhahiri iwapo itaiangazia kwa taswira ya kisiasa ya hapa nchini, wataweza kustahimili na kubatilisha mvutano wa kisiasa uliopo. Lakini kabla nisonge mbele na kunukuu chapisho la gazeti ya Daily Nation, naomba uchukue sekunde yako moja uweze kubonyeza alama ya to like kisha ubonyeze subscribe button. Ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia kwenye jitihada za kukuza chaneli hii kwa pamoja. Ruto headache in picking interior CS. Kwa kunukuu chapisho la Daily Nation, Rais William Ruto amekumbwa na kibarua kigumu cha kuteua waziri wa usalama na mambo ya ndani atakayechukua nafasi iliyowachwa wazi na waziri wa hapo awali Kithure Kindiki baada ya kuteuliwa kama naibu wa rais. Inaaminika kuwa Rais Ruto yuko makini sana ili kuhakikisha yule atakaye appoint kujaza hati ya usalama na mambo ya ndani hatavuruga usawa wa kikanda, ukipenda regional balance. Nduru za kuaminika zinaarifu kuwa kufuatia utengenezaji wa serikali ya upana ambayo ilishirikisha vigogo wa chama cha upinzani kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri, sasa chama cha kisiasa cha Raila Odinga kimewasilisha jina la mjumbe wa Suna East, JUNET MOHAMED, wakitaka ateuliwe kama mrithi wa Kindiki kwenye wadhifa wa waziri katika Wizara ya Usalama na Mambo ya Ndani. Kusudi la chama cha upinzani ni kinyume na ujumbe wa pongezi unaosambaa mitandaoni ya kijamii, ujumbe wa kupongeza mjumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kama waziri wa usalama anayenuia kuteuliwa hivi karibuni. Huenda hii ndiyo nafasi mwafaka ya Rais William Ruto, fursa mwafaka ya kufurahisha wapiga kura walio na kinyongo katika maeneo ya Mlima Kenya kwa kuappoint mmoja wao. Ama Ruto ananuia kubunisha uhusiano wake na mshiriki wake mpya na ambaye ni kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kuappoint JUNET MOHAMED. Nijuze maoni yako kwenye comment section.